Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi mvua imesababisha nchi nyingi sana hivi sasa kwa mafuriko, ambao Kenya juzi tuliona kulikuwa na mafuriko hususan Nairobi, ambao magari mengi sana yalibebwa na nyumba pia wakazi walikuwa kwa shida, manake maji yaliingia mpaka kwenye manyumba, ambao ilikuwa ni shida tu, kila mara hasara zilishuhudiwa kila mahali. Na hivi sasa basi upande wa Tanzania pia mvua hiyo hiyo inaonekana ikinyesha sana sana sana, ambayo hivi sasa basi kuna mafuriko makubwa ambao mpaka imesababisha basi kifo cha mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao mkoa wa Singida Yusuf Mwandami ambaye Mwandami na mke wake mtoto pamoja na dereva wao basi wanahofia kufariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika daraja la mto Mang'onyi wilayani Ikungi ambao ni mkoani Singida. Nasemekana basi gari hilo walikuwa wanajaribu kujadiliana kama waweze kupita kwenye mto huo ama wasipite, manake walikuwa wanafanya kuguess tu kwenye daraja hilo, lakini guessing hiyo basi ilienda mwisho ikawa sasa ni maafa, manake walijaribu kupita hivyo hivyo kwa lazima, lakini kuna video hapo ambao nakuwekea kidogo ukaweze kuiona vile ambavyo walisombwa.
Mungu atusaidie.
Yesu wangu, Yesu wangu.
Hapana. Jamani, linakuwa haiwezekani.
Mungu atusaidie.
Naam, ni taarifa kuhuzunisha sana. Mwenyekiti huyo mstaafu wa jumuiya ya wazazi wa chama cha CCM. Naam, basi hivi majuzi basi Tanzania imeshuhudia vifo vya wana CCM ambao ni wanachama wa CCM. Kuna mwanachama ambaye alikufa juzi ambaye watu wa TFF ama group la Gen Z ambalo lilikuwa likitangaza ya kuwa linafurahia kifo hicho cha mwana CCM huyo, na hivi sasa basi kuna huyo mwana CCM mwingine ambaye amefanya kusombwa na maji, ambayo ni taarifa ya kuhuzunisha kabisa, ambao kuna wengi ambao bado hawajajua taarifa hiyo, lakini hapa nimekuletea moja kwa moja ukaweze kufahamu ni nini ambao kinaendelea pande za Tanzania. Kuna video moja hapa ya jamaa mmoja akielezea kuhusiana na taarifa hiyo, na wacha tumsikize.
Yesu wangu.
Hapana.
Jamani, linakuwa haiwezekani.
Yaani jana wakati anatoka huko Sambaru kwenye eneo lake la machimbo akirudi mjini, yuko yeye, mke wake, mtoto na dereva. Walipofika pale eneo la Mang'onyi wakakuta mto umejaa, akasimama kidogo kwa muda mchache. Walikuwa wengi na mashuhuda na watu wengine nyuma wa magari yalikuwepo na mapikipiki. Baadaye wakashauriana, wakaona kama vile maji sio mengi sana, wanaweza kuvuka, lakini lile eneo lilikuwa limetambaa maji kote kabisa, hawaoni hata daraja, wao wanaangalia barabara upande wa pili na upande wa huku. Wakashauriana tupite hapa, tulenge hapa katikati tupite. Watu anatembea ile na gari, nafikiri gari itakuwa ilikuwa inawachezesha kwa sababu ya pressure ya maji, anahangaika anarudisha huku na huku, anarudisha huku. Baadaye mara huku ikagonga upande wa kulia mwa lile gema la tudu la nani la daraja, likatumbukia kwenye daraja upande wa kulia akiwa.
Naam, basi alikuwa akielezea habari hiyo ambayo ama ajali hiyo ambayo ilisababisha umauti wa mwana CCM huyo ambaye ni Yusuf Mwandami kule katika wilaya ya Ikungi ambayo ni mkoani Singida, na ambayo ni habari mbaya zaidi ambayo imepokelewa na hususan wa Tanzania ilikuwa ina majonzi tayari na manake kuna Kivuli ambaye pia naye ni mwanachama wa CCM ambaye alifariki, ambayo Walikuwa mazishi yake inafanyika hapo tarehe 31, lakini hivi sasa basi kuna taarifa za tanzia zingine ambazo zimejitokeza, ndio hizo ambao walisombwa na maji. Na basi kuna video kadhaa za wana TFF na Gen Z kwa jumla, maneno hayo mawili matatu ambao wanaongelea kuhusiana na serikali hapo mbele na kuwekea. Make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukaweze kusubscribe ndio uweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Siku moja hatuwezi kukubali. Na saizi majanga amewaandama. Mmesikia na huko mwenyekiti si mstaafu amepitiwa na maji na familia yake. Afu tuambie, yani chekeni kufa. Kwa sababu hawataki kuwa upande wetu, wamepitiwa. Mungu yani hivi sisi tunakosa gani hapa? Sisi tunaojadili hapa tunakosa gani? Tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji ndugu zetu waliosagwa kwenye mamashine warudishwe. Wako wapi? Wako wapi? Hao ndugu zetu waliosagwa sagwa. Vaeni picha waliozika yebo yebo, alafu bado wao wanatukuja kutuletea upumbavu. Si unaona wamepitiwa. Alafu na timu lao la taifa limepigwa na katimu kana watu 40,000 tu nchi. Kuna dadeki. Yaani furahini. Watu milioni 60 wamepigwa na katimu kana population yao wako 40,000 tu, ka nchi fulani kanaitwa Lichma. Akana hata ligi ya taifa, akana. Kale katimu akana hata ligi ya taifa. Wako watu 40,000 kwenye nchi nzima. Wamepigwa Tanzania jana kagoli. Yaani saizi Mungu anayatandika tu kote kote. Yakigeuka hivi yamepigwa. Mko milioni 60 mnaenda kufungwa na katimu kana watu 40,000. Aibu gani? Hawa bana tuwaachi. Wewe tule ngoma tena ingine moja. Tupigeni pini hivi hivi. Mmegundua kwamba sisi tuna umuhimu sana, sisi tuna umuhimu sana kwenye nondo. Mmegundua tumejadiliwa mara tatu. Tumejadiliwa siku ya Idi, tumejadiliwa kwenye, waturudishie tu akaunti zetu. Waturudishie ile akaunti yangu yenye watu 60,000 waliokuwa wanaijua mpaka Marekani wapi kule, waturudishie. Wakina Nuruvazi warudishiwe, au na nyie mrudishiwe, sijui wote hapa mrudishiwe akaunti zetu. Watu watakuja. Wamefanya hivyo kwa sababu hii ni kama kutugawa hii. Piga jina hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapo ukiangalia saizi hii jina nayotumia, ukiangalia labda hata watu 1,000 hawafiki. Hawafiki, lakini nikiandika japo hata jina kidogo linaleta watu. Hata jina ningeandika. Lakini nimejaribu kutumia akaunti zile nimeandika jina na kwa muhimu fulani. Hawa yani saizi kwa sababu hatuna uwezo, wameshikilia jeshi, wameshikilia jeshi lote la polisi, la wananchi, yote wameyashikilia. Hayo ndio yanawapa kiburi. Hayo majeshi ndio yanawapa kiburi. Na ndio maana katiba yetu ni mbovu, kuwa amiri jeshi mkuu anakuwa ni raia nondo. Kwa maongezi yao yale tunasema ni nondo, ni wa kwetu sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio wamejionyesha kabisa typical. Yaani sasa hivi tumebaki wagumu. Tuliobaki sasa hizi ni wagumu na tutapiga nondo mpaka tutolewe roho. Mnapiga nondo kweli kweli. Sasa hizi wote tuko vizuri. Kwa hiyo tuendelezeni hapo hapo, tusiache, na tunazidi kuwakera. Ndio maana unaona speech zao leo zote za kwenye mazishi huko ni kwamba wa kwenye mtandao msishangilie. Sisi hatuwezi kuacha kushangilia. Jamani, kesho ni weekend. Kesho asubuhi kila mtu kwenye peji yake weka ngoma. Kila mtu kwenye peji yako weka ngoma. Usiache, kwa sababu hii ni sherehe. Kwa sababu nini? Tumepewa chochote. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru kwa hiki hapo ka kichwa kalikoondoka na huyo walioenda kwenye mali haramu, kwa sababu wanateka watu, wanaua watu, hawajitokezi kusema kwamba ni kina nani. Sasa serikali gani haina ulinzi? Watu wana kila siku wasiojulikana, wasiojulikana. Lini watapatikana? Tumewaona wamepatikana Kenya, na wameonekana ndio wao. Wamekamatwa Kenya watatu au wasiojulikana, lakini wameonekana mmoja ni askari, ni wakwao wote. Kwa nini tunasema ni wakwao? Wangekuwa ni maadui sasa hivi wangewaomba waje wawafunge, kwa sababu ni wakwao, wamekaa kimya. Tumeona wangapi? Kuna watu wameshikaga mabunduki, wana nani yule waliomshikiaga bastora Nape, wakina nani wale, si wakwao tu wao wao, lakini hawakamatwi. Sativa amepigwa, ameona kabisa anayempiga, amemuona anayempiga risasi Sativa, lakini nani kamkamata? Wako wanapeta tu. Alafu leo watu wanasema eti mle ndani kwako. Angalieni upumbavu wa ajabu kabisa.
Chukulia mfano, wewe umeenda kununua balbu, umeenda kununua balbu hii imulike kwako, lakini unapoiweka balbu pale nje kwenye nyumba yako itamulika wapi? Andikeni comment. Itamulika wapi? Itamulika kwako. Andike, yani ile kamera niifunge, niizibezibe, iwe yani kale eti irekodi kwenye kani, tawajua vipi? Si lazima kwanza ninaanza nikachungulia, naona wanakuja, tunaona kwenye kamera mtu unamuona anakuja, tunaona watu wanapanda wanateremka kwenye gari, unaangalia vizuri, unapata picha. Ah, okay, ana bastora, okay, ah, hawa wana mapanga tu, hawa na wamudu hawa. Unajiandaa na bunduki yako ndani. Sasa unapoambiwa na serikali izibe kamera, Izibe kamera eti imlike kwenye kitasa chako tu pale pale nyumbani tu, upumbavu gani huo? Inapishana nini na balbu nimeiweka pale nje, inapopiga mwanga si inamulika na kwenye public? Sasa unaniambia eti izibe taa yako, ule mwanga uiname tu pale kwenye pale pa kufungulia pale, kwa sababu ni taa yako, eti isimulike kwa jirani. Hivi kweli jamani, hii kitu ipo duniani? Kuna kitu kama hicho duniani? Hii ni serikali moja tu ya kijinga kabisa, alafu na wananchi yote yamekaa kimya, na hayo makata maandamano yamekaa kimya. Ni vitu vya kipumbavu hivi. Hivi sio vya kwetu tu kwenye, sio vya kwetu tu sisi humu kwenye harakati. Hivi ni vitu vya wananchi. Unapofunga taa lazima imulike na kwa jirani. Kuna watu wengine hawana uwezo, nyumba zao hazina umeme. Unaweka taa inamsaidia kumulika. Unaponiambia niizibe isiende ikamulike kwa jirani, maana yake nini? Maana yake nini? Hii ndio serikali yetu ya kijinga kabisa. Tunaweka waziri mwenye akili iko matakoni, Limakonda, akili iko matakoni, haiko kichwani. Alafu unamshangaa waziri mkuu anasimama kumsifia mtu mwenye akili za kwenye matako. Amna, hatukubali upumbavu huo sisi, hatukubali upumbavu huo. Hawawezi kutuongoza watu ambao akili iko chini, imeinama. Niliwawekea asubuhi pale, niliwawekea ile speech ya Heche. Heche anasema kampuni za simu zina miaka 20 tu Tanzania, lakini wameshaweka minara kila kijiji nchini Tanzania ndani ya miaka 20. Kila kijiji kina mnara wa simu, kampuni ya simu. Serikali yetu ina miaka 60, lakini bado vijijini hakuna umeme, vijijini barabara hazifiki, vijijini yani hamna vyoo vya shule. Yani hebu fikiria. Alafu unasikia Lowassa ana majengo Switzerland, ma apartment ambayo hata waziri mkuu wa Switzerland wa Sweden hana. Fikiria, Angela Kizinga ni mpambe, ni mpambe. Yaani kama mimi wapambe wangu nao tembea, labda natembea na wapambe wawili watatu. Angela Kizinga ni mpambe, ana bilioni 60 anayo. Bilioni 16, ni 16 kitu kama hicho. Bilioni 16 ni mpambe. Huyo ni mpambe tu. Fikirieni wa Tanzania, huyo ni mpambe. Waziri wa fedha ana ngapi ambaye aliidhinisha hizo hela? Waziri wa fedha ana ngapi aliyeidhinisha hizo hela? Abduli ana ngapi? Huyo huyo mwizi mwenyewe huyo mama ana ngapi? Kama yeye mwenyewe huyo mama mwizi amempa Abduli bilioni.
Constable Kenya